Si kupenda kwangu, lakini huyu mwanaume alinihurt. Aliniumiza juu mimi kupatikana niko na ugonjwa. Ameniambukiza ukimwi.
Kai. Eugene.
Nilikukosea nini, Eugene? Ni nini mimi nilikosa?
Eugene. Ukimwi baba ukaletea bibi yako?
Ai, mimi hiyo hapana. Mimi hata sijui kama niko nayo.
Hata ujue.
Mimi kukuamini, nilikuamini Eugene. Nikakuvumilia Eugene. Kumbe kuvumilia kwangu, kukuamini kwangu, unaenda unaniletea results, yani matokeo yako ni kunipatia.
Guys, again this is Mpole and this is Patanisho Show. Remember ni show ambayo inaleta watu wenye wamekosana pamoja. Na leo tumetembea all over from Nairobi to Kajiado ambayo tuko Kitengela. Tumepata kijana wetu ako ndani ya show. Kijana yangu.
Yes.
Habari yako?
Nzuri sana.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Eugene.
Unaitwa Eugene, eh? Nimeona umenitafuta ukasema Eni, kuja kuna mambo ambayo imehappen, bibi yangu ameenda sijui ilikuwaje. So mpenzi mtazamaji pale anataka kujua issue ilikuwa nini ndio mpenzi wako akaenda.
Mimi hata sijajua sababu ni gani. Sababu all of a sudden mimi nilipata asha pack vitu ameenda.
Yaani ulitoka tu ulitoka kazi ukapata kama ameenda.
Eh, nilitoka job nikapata vitu zake haziko kwa nyumba, kuangalia, kupiga simu, ashaenda. So sijui sababu ama reason ya kwenda ni gani. Sijajua bado.
Yaani ulifika tu kama ameenda Ameria. Sasa huwezi ukaelewa kwa nini alienda.
Na si ati tulikosana ama nini na nini. Mimi nilipata tu ameenda.
Kwa sini Patanisho ulitaka nikusaidie aje?
Mi bado nampenda na naomba turudiane tulee watoto pamoja na yeye.
Kwa sababu nimeona hapo ulinitumia namba yake ya simu ukasema anaitwa Roda. Na amesema ako tu area. Hakuenda mbali.
Ako tu area. Nimesikia tu ako mtaani sasa.
Ako tu mtaani.
Sasa sijajua ni wapi specific.
Na tangu alienda umejaribu kuongea naye?
Nishaongea na yeye lakini ananiambia hataki maneno yangu.
Hataki maneno yako.
Na asemi sababu ya nini.
Na kwa sababu. So acha nimtafute nione anasema aje kama anaweza kuja kwa issue yetu. Hapa mahali kunaitwa ni reli.
Hapa ni reli.
Hapa ni reli.
Yeah.
Kitengela reli. Wacha nimtafute nione tuone itakuwaje. Mpenzi mtazamaji, kumbuka natafuta Roda aweze kuingia kwa issue yetu. Tuone kama ako karibu, kama anaweza ingia kwa issue yetu, tuone itakuwaje na yeye. Wacha nampigia simu, simu yetu inagereza. Ndio nangojea anasema aje. Simu inagereza. Na atachukua simu. Amechukua simu yako?
Hawezi.
Amechukua simu. Hello. Mambo. Unanijua? Hello. Mimi naitwa Eni Mpole. Na hapa inaitwa Patanisho Show. Unajua kijana anaitwa Eugene? Unamfahamu kivipi?
Amefanya nini?
Amekuja kwa issue anataka sijui ati mlikosana mkaandamana, sijui mlikuwa mnaitana aje naye. Eh?
Achana na yeye.
Aya, so tuko hapa reli, unaweza kuja hapa tukaongea kidogo kwa sababu niko hapa na yeye.
Wapi?
Hapa reli, tuko tu hapa reli.
Okay,
Kuja kuja tafadhali, tuone itakuwaje.
Nipotezee muda.
Sawa, kuja kuja tafadhali. So acha tumngoje tuone akuwa anaingia hapa, tuone kwa sababu tuko within, tuone atakuwaje. I hope mambo yote nyumenieleza ni ya ukweli because unajua hii ni Patanisho Show.
Hakuna ya uongo hapa.
Hakuna ya uongo. Kwa siwezi ukajua ilikuwaje.
Siwezi eleza. Siwezi jua. Unless yeye mwenyewe aeleze, aseme sababu yake ya kwenda ni gani.
Ni ukweli. Wacha tuone aingie hapa ndio tujue ilikuwaje ndio akaenda. Unajua labda kuna mambo mengine hidden agenda yenye mimi siwezi nikajua ama yenye wewe mwenyewe pia huwezi ukajua. Kwa sababu amesema tu anaingia tu hapa sahi sahi ndio tujue itakuwaje. Sawa sawa?
Yeah.
Ya mpenzi mtazamaji, kumbuka kulike, kushare, kusubscribe tukingojea Roda aweze kuingia kwa issue yetu. Amesema dakika 10 kama hivi atakuwa ameingia kwa issue yetu kwa sababu hayuko hakuwa mbali na hapa. Atakuwa ameingia. Oh, acha tungojee aingie ndio tujue itakuwaje. Acha tumngojee, tungoje ngoje tuone yeye atatueleza nini na yeye. Sawa sawa. I hope. Oh, ni huyu?
Eh, ni huyu.
Sasa.
Eh, poa sana. Mambo?
Poa.
Eh. Wewe ndio Roda?
Mm.
Sasa mimi ndio naitwa ni Mpole.
Mm.
Na hii inaitwa Patanisho Show. Unamfahamu Eugene?
Mm, namfahamu.
Unamfahamu kivipi? Mpenzi mtazamaji anataka kujua unamfahamu kivipi?
Si mimi namfahamu.
Yaani kivipi unamfahamu kivipi? Labda kama ni ndugu yako ama ni mpenzi wako ama nini, kivipi?
Alikuwa bwana wangu kitambo.
Oh, alikuwa bwana yako kitambo. Lakini
Na kwanza unafanya nini hapa?
Kumbuka hii inaitwa Patanisho. Amenitafuta, ameniambia kwamba amekupigia simu hamuambatani mpaka siku hizi hata uchukue simu yake. Ndio maana mimi nikakupigia simu ili uweze kuja hapa. Labda unaweza eleza mpenzi mtazamaji pale ilikuwaje ndio mkaachana na Eugene. Unajua Eugene ameniambia yeye hajui kwa sababu toka job umeshatoka umeenda. So anataka kujua ilikuwaje ndio mkaachana naye.
Story ya huyu mwanaume ni ngumu hata.
Hiyo story ngumu ndio.
Mwanaume alinihata, aliniumiza moyo.
Aje? Alikuumiza aje?
Wewe nikuulizaje?
Yes, uliza.
Ukuje upende mwanaume. Umwamini. Huyu mwanaume nilimpenda na kila kitu.
Yes.
But mwanaume lakini hakuwa anaona hizo zote, hakuwa anajali.
Hakuwa
Mwanaume ananihanya navumilia. Kwetu, yani narudi hata nikienda nikiambia mamangu, mamangu ananiambia vumilia, ndoa ni kuvumilia.
Yes.
Nimevumilia, lakini nilikuja tu nikajihisi siko sawa, nikaenda hospitali nikapima.
Ngoja kidogo. Unasema ulijihisi ya kwamba hauko poa ukaenda hospitali ukapimwa. Ulipimwa aje? Yani ulifika hosi ilikuwa aje?
Nilienda hosi juu najua nilipata fununu msichana anatembea na yeye hayuko sawa.
Oh, ulipata fununu ya kwamba alikuwa na msichana na kuhanya naye.
Alikuwa na si ati ni dem mmoja, but kuna dem alikuja akapatana na yeye, watu yani beshte tu yangu fulani akaniambia, "Hey, bwana yako huyo dem mwenye amepatana na yeye hayuko sawa." Ah, mi nikasema juu sinamjua, acha tu basi mi niende nijijulie hali. Mi kwenda hosi, results zenye nilikutana nazo
Okay.
Sikupenda kwangu, lakini huyu mwanaume alinihurt, aliniumiza juu mimi kupatikana niko na ugonjwa, ameniambukiza ukimwi.
Kai. Eugene.
Nilikukosea nini Eugene? Ni nini mimi nilikosa?
Eugene. Ukimwi baba ukaletea bibi yako?
Ai, mimi hiyo hapana. Mimi hata sijui kama niko nayo.
Hata ujue.
Mimi kukuamini, nilikuamini Eugene. Nikakuvumilia Eugene. Kumbe kuvumilia kwangu, kukuamini kwangu, unaenda unaniletea results, yani matokeo yako ni kunipatia ugonjwa. Ni nini mimi sikuwa nakupatia? Ni nini wewe ukuwa unapata kwangu? Ah, huyu mwanaume alinihurt.
Eugene. Eugene. Kwani ilikuwaje? Kumbe ulikuwa unatembea na wasichana wengine na hujaniambia kwamba ulikuwa unatembea na wasichana wengine.
Hapana.
Na umeenda kupima ukaangalia ni sasa kaje?
Sijaenda.
Hujaenda.
Kama naona nadanganya, aenda apime basi. Aenda apime aone kama nadanganya. Huyu mwanaume ako infected.
Na wewe una Rhoda aishwe kwamba haukuwa unatoka nje ya ndoa.
Sasa nitatokaje nje ya ndoa? Mimi unajua wakati nilioleka, nilikuja nikakutana na sheria zile zenye uwe hufai kuhanya mwanaume wako.
Yes.
Inafaa utulie kwa ndoa.
Yes.
Na hivyo ndio mimi nilikuwa najua juu ndio nilee watoto wangu, unaona? But wakati najaribu kukua faithful, mwanaume ndiye anaruka kabisa.
Eugene.
Na hataki hata kujali ako na bibi. Mwanaume ukimwambia kitu anatoka huko na makelele, anataka kunipiga, hata ananipiga.
Eugene, mpaka ifika wakati wa kupiga bibi yako?
Hai, sijaimpiga. Hiyo ni uongo tu anaongezea.
Nasema hapa juu unajua hakuna mtu hajai tuona.
Hii ni uongo tu anaongezea, aseme tu ukweli, sababu na reason ya kutoka na kuenda, lakini si kumpiga mimi.
So unajua anasema reason ya kutoka kwa ndoa yenu ni moja, ilikuwa ni ile
Nilishindwa kuvumilia juu nilikuwa nimevumilia vitu mingi nikijua atakuja change, unaona?
Ni ukweli.
Unavumilia mwanaume ukisema kesho yake atakuja change, kumbe wakati unavumilia mtu ndio anakuwa worse. Na nilivumilia, nikavumilia, nikajua kuna hata nilikuwa naomba naambia Mungu nibadilishie huyu mwanaume.
Eugene.
Lakini wakati naomba ndio results zinakuja ati mimi niko HIV positive. Huyu mwanaume nilikufanyia nini?
Eugene. Eugene.
Sasa na ni kama ni wewe ulienda nje ya ndoa. Juu mimi sina habari.
Eugene, after mimi kukuamini yote.
Sasa kama ni wewe ulienda nje ya ndoa ukapata hiyo ulipata, mimi nitajua aje?
Mimi kukutrust yote, nilienda nje ya ndoa nani mimi na yeye nani anatoka nje ya ndoa kweli? Nani anahanya? Eugene, mimi nimekaa faithful juu ya watoto. Mimi nimekaa faithful tulee watoto, watoto wetu wasikae na makao mabaya.
Oh,
Lakini wewe unatoka nje.
Kidogo tu Rhoda. Unasema mko na watoto?
Tuko na watoto wawili.
Mko na watoto wawili. Eugene. Mko na watoto na babu na hanya wingi unaleta paka ugonjwa. Na watoto wako sawa?
Sidhani kama watoto wako infected. Hata ningekuwa hayuko sawa wakati nilikuwa naenda clinic huyu wa mwisho, ningeambiwa. Lakini mtoto ako 2 years sahi.
Mtoto ako 2 years sahi.
Eh, na aliacha
Na vile ulitoka kwa nyumba ya Eugene, ulienda watoto nyumbani?
Sikuenda kwetu, nakaa tu na beshte yangu juu mama yangu aliniambia mimi siwezi rudi huko, nikae kwa ndoa nivumilie ndoa.
Eugene, sasa utaambiaje bibi yako maana alienda ulikuwa infected, yani ako infected na wewe mwenyewe hujui, hujaenda kupimwa, yani watu walikuwa na hanya. Sasa utakuwa una ama unataka aje?
Mi sababu ya kunileta hapa ni turudiane, tulee watoto. Hiyo story ingine yenye anasema mimi sijui.
Sasa turudiane aje, tutarudiana aje tulee watoto?
Aya.
Already Eugene sisi tuko na ugonjwa. Tutalea aje watoto?
Sasa
Eugene.
Already tushaathirika.
Aya Eugene.
Sasa already unasema ushaathirika. Sasa ni mwisho wa maisha.
Aya Eugene, omba msamaha bibi yako hapa, ndio huyo hapa. Tuone itakuwa kama zapatanishwa mwendelee na maisha yenu. Please omba msamaha.
Mimi sioni kama nitamsamehe.
Twende.
Mimi namwambia kama ili happen hivyo unasema, mimi nakwambia I'm sorry for that.
You are sorry.
Wewe ukuje tulee watoto.
Wewe Eugene, nafaa kuanza kumeza, nishaanza hata kumeza madawa. Umenifanya nimeanza kumeza dawa kitu yenye hata mimi mwenyewe naogopa kumeza. Kwa ajili yako nishaanza kumeza madawa. Kitu yenye sijui hata nitakufa lini.
Eugene, omba msamaha. Nataka tu kuombe msamaha mrudiane naye.
Mimi nimeshamwambia kama it happen, it happen.
So ulikuwa unaenda unanihanya juu it happen, isha happen.
Na I'm sorry for that. Kitu ya muhimu ni kulea watoto. So hiyo sio mwisho wa maisha.
Kitu muhimu ni kulea mtoto.
Maisha lazima iendelee.
So Rhoda, unaona Eugene ndio ameleta patanisho hapa. Na amekutafuta, amekupigia simu haupatikani. Unaona hata show huko anachukua simu maana akaleta patanisho show. Na issue inaenda watu imekosana pamoja onekana endelea maisha yao kurudiana. Sawa sawa. Rhoda, yote inakupatia ni moja. Unajua kupata hii ugonjwa si mwisho wa maisha. Sawa sawa, si mwisho wa maisha.
Shida yangu ni kumeza madawa. Nameza madawa juu ya mtu mwenye nilikuwa naamini.
Najua ulikuwa mwaminifu, ulivumilia, lakini unajua imesha happen na haitatoka. So unaona? So kilioko ni kwamba nyinyi wote mwende mkapimwe, mwanze kumeza dawa nyinyi wote na maisha iendelee mbele. Kumbuka watoto nataka mlee mkiwa nyinyi wote.
If ana promise kuchange, juu sitaki ashinda akiambukizia watu wengine. Itakuwa sawa basi. Tutameza hizo madawa, lakini mi kwangu kumeza madawa inaniuma. Inaniuma.
Pole, najua inauma sana mtu mwenye innocent kupatikana hiyo, najua inauma sana. Eugene, Aisha bibi yako anasema kwamba ukibadilika mtarudiana na yeye. Aisha utabadilika?
Mimi niko sawa.
Uko sawa?
Ndio maana nimekuja hapa.
Ndio maana umekuja hapa. Yeah, ubadilike muone mtaendelea maisha aje. Sawa sawa? Uko sawa pale?
Niko sawa mimi. Niko sawa.
So uko sawa? Rhoda, maneno gani unaambia Eugene tunapomalizia patanisho yetu?
Nilikuwa nimekasirika na bado hata inaniuma ndio, lakini kwa vile sasa sina pa kukaa na watoto, itabidi tu watoto turudi na akuwe sawa basi. Upendo ule wa kwanza uendelee na achane na wanawake. Juu akiendelea na wanawake ataambukiza wengi.
Yeah.
So kwa vile sasa watoto wangu wanahitaji baba yao still wanamuulizia, na tena penye nakaa sina makazi poa, nakaa na beshte yangu na vile tutakaa na watoto sioni. Sasa itabidi tu nirudi na tukae poa na tuendelee kumeza madawa.
Hiyo ni poa sana. Eugene, bibi yako amekubali kwamba umebadilika, bibi yako anarudi kwako na mtaishi muendelee na maisha yenu. Sawa sawa? Hiyo iko sawa?
Iko sawa.
I hope unaapa ya kwamba hautarudia mambo yote.
Unajua kurudia ikisha happen, isha happen. Kurudia ndio makosa sasa, so haiwezi rudia.
I hope sure unaapa ya kwamba hautarudia makosa tena.
Haiwezi rudia.
Hautarudia tena.
Haiwezi.
Unajua watu milioni
Niko sure.
Hapa anaapa mbele ya watu, unajua kuna watu milioni wanamsikiliza pale. Sawa sawa? Yeah, sasa ameapa ya kwamba hatajua hapa, si ndio? Ama tuanze kuapisha hapa saa hii.
Nishakubali.
Ushakubali, si ndio? Hauwezi kurudia, si ndio? Umeahidi, si ndio? So maneno mwisho unayoambia Rhoda tukimaliza patanisho.
Mimi namwambia tu nampenda, akuje tulee watoto pamoja.
Unapenda kama nini Eugene?
Venye yako. Sina sababu ya kumpenda.
Unampenda kama nini? Unajua unapenda kama asali, kama sukari, kama
Mimi najua venye yako tu hivyo ndo nampenda.
Unampenda. Sasa Rhoda, maneno ya mwisho unayomalizia tukimaliza patanisho. Maneno matamu yenye unaambia Eugene tukimaliza patanisho yetu.
Kama atachange nitampenda.
Maneno ya mwisho unayomwambia.
Unajua bado kidonda haijatoka kwa roho. Kama atachange nitaendelea kumpenda.
Utaendelea kumpenda, si ndio? Nashukuru sana Rhoda kwa kuja Kwa show yetu. Kumbuka inaitwa Mpole Patanisho Show, na nitakuwa nafuatilia nione vile mnaendelea. Sawa sawa, tutakuwa tunaendelea nafuatilia tuone itakuwaje. So tukimaliza patanisho lazima msalimiane kuonyesha kwamba mmerudisha hiyo upendo yenye mlikuwa naye, si ndio Eugene? At least kusalimiana tu kuonyesha upendo imerudi, ile ya zamani imerudi, au sio Eugene? So tusalimiane kuonyesha upendo tu imerudiana. Wow. Ni kweli upendo imerudi, si ndio? Sawa sawa. So nimeshukuru sana Rhoda kwa kuja kwa show yetu. Nimefurahi sana Eugene kwa kuja kwa show yetu. Na najua maisha itakuwa poa. Sawa sawa. Tuonane tuone itakuwa sawa sawa. Yeah. Kumbuka kwamba imekuwa ni Eni Mpole, imekuwa ni Patanisho Show, na kumbuka kwamba imekuwa ni ndoa, imekuwa ndoa ndoano, imekuwa vile imeenda, nimekubalika, wamerudiana pamoja. Kumbuka tukutane the next episode, tuone itakuwaje, au sio? Bye bye.